Shedi wewe, unakimbia nini sasa? Oya Shedi, fungulie bwana. Oya, fungulie bwana.
Kwa mwenzetu vipi? Mbona kaa una mawazo?
Yaani kuna mambo yananitatiza sana ni kichwani kwangu. Nawaza mpaka kichwa kinauma, yani ubongo unauma kiufupi.
Vitu gani?
Si huyu Jamila
Jamila si alishakufa?
ananitokea sasa. Asubuhi, mchana, jioni. Kila kuitwapo ni siku inayoenda kwa Mungu. Lazima nitokee. Yaani ananisumbua, yani kila siku ananitokea. Na mimi sitaki haya maisha, mimi sitaki kuishi haya maisha. Life gani mimi naloishi mambo ya hivi? Nyumba naiona hii hapa kabisa, naweza nikauza nikafanya mambo yangu mengine. Mimi ninachotaka ni kuwa huru na wewe. Nataka kuuza hii nyumba niondoke niende hata mbali kabisa. Au unafurahia kuishi maisha haya?
Kwa umeamua nini?
Safi. Nadhani huo ndio wakati sahihi wa kukushirikisha wewe. Jambo ambalo nimeamua kichwani kwangu na ninaloliwaza mpaka sasa hivi. Unajua huyo ananifuatafuata kwa sababu ya mdogo wake huyo hapa Kevin. Sasa kitu ambacho nimeamua, nataka hata huyu Kevin pia naye nimuue.
Umuone na huyo?
Kwa sababu hawa ndio vizingiti. Kila nikipigiza kichwa changu mimi nipite kwa njia zangu nazojua, nashindwa kufanya mambo yangu hayaendi. Kuna vikwazo vinaenda mali sijui nini vitu vyote. Nataka hata hii nyumba yote niuze nihame hata hapa nitoke niende mbali. Lakini bado kwenye zile vyeti mali majina yanasoma, hasa sasa huyu Kevin ambaye yupo hai. Na nataka nimpoteze katika uso wa dunia.
Dada ni wewe? Ni mimi mjomba. Siamini. Tangu uondoke nateseka. Mjomba ananitesa. Naosha vyombo mimi, nadeki mimi.
Usijali mdogo wangu,
Yaani tangu uondoke ndani ya muda mchache mimi nateseka sana.
vumilia tu kidogo, kila kitu kitakaa sawa.
Dada! Mjomba. Nilikuwa naomba unisaidie kitu. Nilikuwa naomba unipeleke kwenye kaburi ya dada.
Unajua ni mtoto mdogo sana. Alafu masuala makaburi makaburi achana nayo kabisa ni.
Nimeota jana usiku mimi. Ukute pameota nyasi pale, nataka kwenda kufanyia usafi mjomba pale ukute hapo. Wewe sisi tupo huku ndani hatuende hata kumwangalia dada yangu, mnakataa kunipeleka.
Wewe.
Acha masuala ya kuwazawaza makaburi. Ndio maana unaotaota ndoto za ajabu. Utakufa na utatangulia mbele huko. Unataka kumfuata dada yako aliko? Mimi nakuchunga na kuangalia wewe. Kwani mimi sina akili kwamba twende tukaangalie makaburi? Achana na masuala ya makaburi bana. Hebu osha vyombo hapo, ingia ndani kaangalie TV. Masuala ya makaburi achana nayo kabisa.
Ndio kwenda kufanyia usafi mimi dadangu.
Sikia. Achana na masuala ya dada yako, sijui ana shida sijui nini. Makaburi achana na sijui mambo ya usafi usafi au mambo ya usafi wanafanya kama mababu. Enzi za mababu ndio wanafanya makaburi. Unajihusisha na mambo ya makaburi ya nini bana? Achana na mambo ya kaburi, osha vyombo hapo, ingia ndani kaangalie TV. Mambo mengine achana nayo. Udogo vipi?
Baby, wewe umenuna kiasi hicho.
Eti baby. Wewe si kwamba hela milioni 2 umenipa hiyo?
Mimi si nimekwambia usikilizie. Hapo kuna mchongo na usikilizia. Sasa hivi ukitiki tu mimi nakumalizia hela yako. Kwani si nilikuahidi nitakupa milioni 2?
Unajua mimi vikoba vinanidai. Na hela leo nimekuomba mpaka leo hujanipa milioni 2 mpaka leo. Ngoja kuchukua vyombo vyangu ndani je?
Afu mbona unakuwa kama vile uniamini yani ninachokwambia?
Yaani lazima nisikuamini. Maana nimekuomba milioni 2 mpaka leo hujanipa. Sasa nifanyaje? Lazima nisikuamini.
Wewe nivumilie, mimi kuna mchongo wangu hapa na usikilizia. Mchiziboti tu akituma hela mwenyewe nakukatia kipande chako. Wewe mwenyewe utafurahi.
Kweli?
Kweli kabisa. Alafu nakwambia, nakuahidi. Kama mimi sitokupa hela yako, ukiamua kuniacha we niache, yani nitakubaliana na yote atakayotokea. Ila nakuahidi lazima nikupe hela yako. Basi kweli kabisa.
Kweli? Unajua mimi sio masiani nikiamua kubwaga na kubwaga kweli ujue.
Mimi nakuahidi, au siku hizi uniamini?
Sawa.
Wewe tulia.
Kwani wewe vipi? Wewe sija kwambia osha vile vyombo pale na udeki humu ndani.
Nimetoka kudeki chooni nimepumzika.
Umepumzika kitu gani? Nishakwambia humu ndani sio ya kupumzika, afanye haraka nenda kasafishe ndani. Fanya haraka nenda.
Sina pumzika anti. Anti, samani.
Nakusikia.
Nilikuwa naomba unipeleke kwenye kaburi la dadangu.
Watoto mchawi au? Yaani nitoe mguu wangu nikupeleke makaburini saa hii kufanya nini makaburini?
Nataka kufanyia usafi dadangu.
Usafi gani unaenda kufanya wewe?
Mimi dadangu namuota, naomba unipeleke.
Mimi sipajui kwa makaburini.
Nimesikia tunapajua.
Nimesema sipajui. Kama nani umemaliza kuosha vyombo vyako hapo, nenda nyumbani kadeki. Haraka saa hizi. Sitaki uniongeleshe upumbavu wako hapa.